Mmeandika historia. Mmeandika historia, mnaenda kupiga AFCON 3 mfululizo. Tumecheza mwaka jana Ivory Coast. Tunacheza mwakani Morocco. Tutacheza nyumbani 2027. Piga makofi. Sasa Mheshimiwa Rais alikuwa Brazil kwenye mkutano, lakini kila baada ya dakika 10 wasaidizi wake walikuwa wanampenyezea karatasi ya kumuonyesha matokeo yapoje. Karatasi la kwanza ilisema kwamba Msuva amekosa goli. La pili ikasema Faitoto kapaisha. Karatasi la tatu Mzize anawatapisha mabeki. Karatasi la nne wakamwambia tunaongoza 1-0. Wakasema Msuva yule aliyokosa ndo katikisa wavu. Baada ya dakika 90 tukamwambia kwamba tumeshinda. Mheshimiwa Rais ametuma salamu. Moja, anawapongeza sana sana sana. Pili, ameelekeza kwenye bunge la Februari mwalikwe bungeni. Tatu, kasema leo kwa nyinyi kufuzu AFCON 2025, kwa sababu AFCON ya 2025 inakaa vizuri kweli. Tunasema AFCON 2025, Samia 2025. Amedondosha kwenu zawadi na pongezi shilingi milioni 700. Na mama, niwaambie mama hana mbambamba.
Mheshimiwa Waziri, naomba urudie. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri, naomba urudie kwa uzito.
Mheshimiwa Rais,
Subirini arudie, subirini arudie, hawajasikia.
Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mama yetu kipenzi, Amewapeni zawadi ya shilingi milioni 700.
Ndio. Ndio.
Sasa
Mama, mama.
Sasa
Mama.
Sasa
Naomba tusikizane kidogo, tusikizane kidogo.
Tusikilize, kidogo, kidogo. Kimya, kimya.
Na mama ambavyo hana mbambamba. Tayari fedha hiyo imeingia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Tutarudi hapa nitawahadithia mimi.
Tutakachokifanya, tayari fedha hiyo shilingi milioni 700 za Kitanzania imeshaingia kwenye akaunti ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kazi ni kuwafikia nyinyi tu.
Basi.
Lakini Mheshimiwa Rais ameagiza jambo jingine. Niseme nisiseme? Sema. Amesema kutokana na kadhia tuliyoipata pale Kariakoo, ushindi huu tunautoa kwa watu walioathirika na ajali ya Kariakoo.
Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo ni faraja kwa watu walioathirika Kariakoo. Na sisi kama wizara tunawapongeza sana wachezaji, tunawapongeza sana benchi la ufundi. Katika mechi nyingi ambazo mmecheza, hii ya leo mmecheza kifundi sana. Wale wachezaji wa kulipwa wameonekana kama wanacheza championship hapa Tanzania. Niwapongeze sana. Yule kocha mzungu anatamani kuja kujifunza kwa Morocco na Mgunda. Kwa hiyo tuwapongeze sana.